Kwenda, ila umeambiwa kwa kuwa mambo ni magumu, hebu shiriki hii dawa. Akaambiwa Haruni, tutengenezee Mungu. Na kumbuka Haruni, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hebu nitafasiri kitu kuhusu Haruni kidogo. Haruni ndiye alikuwa kikalimani Mungu akisema na Musa anamwambia Farao. Umenielewa? Kwa hivyo alijua sauti ya Mungu, alimjua Mungu kweli, ila akashirikishwa dhambi na watu. Haleluya. Katika mazingira hayo Haruni akawaambia, tunatengenezaje huyu Mungu? Mwenyewe akawaza, maana mkianza kuasi njia ya Mungu huwa kuna mawazo bandia huingia ndani yenu. Yaani watu wakianza kumwasi Mungu, kinachotangulia kuingia ni mawazo mabaya. Shetani huwasaidia watu kumwabudu kupitia mawazo. Haujaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hubana watu mpaka wamwabudu kupitia mawazo yao. Kwa hivyo wazo likaja kwa nani? Kwa Haruni. Ndama tunaitengeneza. Tutaitengenezaje ndama? Akawaambia, vueni pete mlizovaa katika masikio yenu, rusheni hapa zote. Watu milioni 3, wanawake mfano milioni 2, sawa? Wameweka pete kwenye masikio alafu watoe zote. Si zinaweza kutengeneza ndama? Hey. Kwa hivyo wakachukua pete zao wakatupa, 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 wakatupa hapo. Haruni akasema sawa. Mnatakaje? Wakarudia sauti ile ile. Tunataka Mungu atakayeenda mbele zetu. Nimesema watu muacha Mungu kwa sababu hawajasubiri na kuvumilia. Na kuvumilia. Yes. Number 2, watu muacha Mungu kwa sababu hawaoni na hawajui uwepo wake. Hawaoni wala hawajui uwepo wake. Hawauoni uwepo na hawajui uwepo wa Mungu. Yesu atusaidie. Haleluya. Mungu atusaidie sana watu. Sikiliza sasa. Unajua nilikuwa nasoma Biblia yangu inaitwa Old King James Version tofauti na Amplified Bible. Nisikilize. Ikawa imenukuu kitu kutoka Biblia ya asili ya Kiebrania. Inaonyesha wakati Haruni amepewa vile vitu atengeneze ndama. Wakati huo, unisikilize vizuri hapo. Mungu alipowatoa watu Misri, aliwapa watu fulani roho ya kufuma vyuma na kutengeneza vitu, lakini hakuwapa kwa sababu ya kazi nyingine tofauti na hema la kukutania. Umenielewa? Umenielewa vizuri? Kwa hiyo kulikuwa na watu wana stadi za kuchoma, ikawa kama mic hivi. Au funguo unaziona hizi, hiki ni chuma, lakini kimetengenezwa mpaka kimekuwa na ilikata. Kwa hivyo kulikuwa na watu wenye sayansi hii ya kufuma na kutengeneza, lakini hawakuwa na sayansi kuhusu kutengeneza sanamu. Sikiliza hilo. Twende pole pole. Haleluya. Au wataanza mchezo huko nyuma, waambie turudi ndani. Ah, sawa. Haleluya. Sikiliza vizuri. Dear, watch your son. Sasa sikiliza. Angalia kilichotokea. Na wengi wenu nafikiri mwajua kwamba walikaa chini wakaanza kutengeneza kwa mikono wakachoma. Ingechukua muda mrefu Musa angekuta hawajamaliza. Sawa. Najua nauliza nataka niseme nini. Kilichotokea ni kama maruweruwe yaliyotokana na Haruni na watu kutii sauti ya kipepo. Unisikilize.
Kuna kitu kilitokea ambacho ni cha kutisha. Nisikilize. Baada ya kuchukua, haleluya, baada ya kuchukua vile vitu, kulikuwa na moto, kukatengenezwa moto. Haruni akachukua vile vitu vyote akavitupa wapi? Alipovitupa kwenye moto, Biblia yangu Old King James Version inaonyesha kulizuka ndama mara moja. Iliinuka tu ndama kutoka kwenye moto. Maana yake walianza kumwabudu shetani moja kwa moja. Hamjanisikia, hamjanielewa. Maana yake ile ibada ya sanamu ya jangwani alikuwa ni Lucifer kwa mfumo wa ndama. Watu wasipovumilia na kusubiria, sawa sawa, Emma, wanatafuta ndagu ya mali, wanatafuta kwenda kutafuta utajiri kupitia ushirikina, kwa sababu ameona muda unaenda sana, si ndio? Hii njia imekuwa ndefu, nitoe kafara mtoto nipate pesa, kwa sababu anahisi anachelewa kupata utajiri na umri unaenda. Wanafyatua mtoto anakuwa zezeta, nini? Natafuta mali kwa sababu naona nachelewa. Hiyo simu izime. Nani amenielewa hapo? Wanapokosa kuvumilia na kusubiri, wanaamua tu kutelekezana kijinga kijinga. Mimi siwezi kukaa na wewe, mimi natoka hii ndoa, sitaki nini, mambo yamekuwa magumu. Hawajui kwamba safari lazima iwepo na kuvumilia. Sikilize. Unajua hujashtuka. Walipotupa kwenye moto, ikazuka ndama na ikakaa kama ndama, kama unavyoweza kuona ndama. Alafu watu wakashangilia. Unasikia? Unasikia? Wana wa Israeli ni wakorofi kwenye kushangilia. Unajua waliangusha Yeriko kwa kushangilia. Kwa hivyo unaelewa kwenye kushangilia sio kidogo. Ndio maana sio Pentecost tunapenda kushangilia pia. Tukiingia rohoni tunashangilia. Kwa hivyo nao wakaanza yeah, Mungu ame hata hawajui jina lake. Kelele zikaanza. Sasa unajua sauti ilifikaje mlimani alipokuwa na Mungu? Kukasikia kishindo, kishindo. Yaani unajua sauti za watu milioni 3 na zaidi ni kishindo, maandamano hayo. Wenye tarumbeta, wenye vuvuzela, yaani unafikiri Simba na Yanga wako huko tu, kila mtu kelele. Haya. Sikiliza, wakaanza, Biblia yangu inaonyesha kwamba ile Old King James Version, wakaanza kuiangukia sanamu, wakaanza kuibusu. Wenye kuvua mavazi wanavua wanaitupia, wenye kuibusu wanaibusu, wenye kutoa sadaka wanatoa, wenye kuchukua vitoto vichanga wanakata kichwa wanatupa. Unasikiliza, wanakata kichwa cha mtoto chap, wanarusha hapo pa, unanielewa? Damu zinamwagika. Walifanya kafara za kutosha muda ule. Nani kama Jehova? Akaona. Walifikiri ibada wataifanya alafu Mungu haoni. Tunapokwenda kwa waganga, wanapokwenda kwa wachawi, wanakwenda kwenye ushirikina, hata kama unaenda usiku wa manane watu hawaoni, Mungu anapoangalia anasema nenda, tutakutana. Umenielewa? Wanapoenda kwenda kufanya mazindiko, sijai kuona mazindiko yanafanyika mchana, wanafanya mchana usiku. Si lazima ifanyike usiku, muda ambao watu hawaoni. Na ukiona mtu anazindika mchana, huyu ana tatizo lake, na hii huenda ni desturi nyingine. Lakini wengi wanazindika muda ambao hakuna mtu ataona, kwa siri. Umeelewa? Amen. Bwana asifiwe. Hata wanaochepuka wanachepuka wazi wazi. Wanaokwenda kuzini, wanaenda kuzini tu hapo nje. Lazima uende kujificha huko watu wasijue kwamba wewe ni mzinifu. Basi baada ya hiyo Mungu akashtuka kutoka wapi? Mlimani. Akamwambia Musa, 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 mtumishi wangu. Naam bwana wangu, nasikia. Ondoka hapa, rudi kwa wana wa Israeli. Wameasi. Mungu alimwambia tuwafanye nini? Wameasi, wameiacha njia. Watu wanapoasi Mungu wanasema na watumishi wake. Hujasema amen. Hawajanielewa. Watu wanapoihama nini?
Mungu waambie watumishi wake, waambie wamehama nini? Njia yangu, wametoka, hawako vizuri na mimi. Mimi nashangaa siku hizi kanisa ukienda unaambia tu toa sadaka ubarikiwe. Samahani, mimi nahubiri kila kitu sawa, na mimi simfichi mtu kwa sababu hata hivyo siishi kwa hayo. Utatoa sadaka inayogusa moyo, sijui fanya nini. Kuna vitu vinazungumzwa, mtu hawezi kuambiwa pamoja na yote na kutoa na nini, hauishi vizuri, unaenda kinyume na nani? Na Mungu. Yaani watu hawaambiwi, wanaachwa tu, kwa sababu kanisa limekuwa ni mahali pa kujikusanyia watu au fedha. Niwaambie ukweli, hilo kanisa sio la Mungu la aina hiyo. Linaweza kuitwa la Mungu na watu, lakini sio la Mungu kihalisi. Kanisa la Mungu lazima Mungu aseme kama mmeacha njia. Mbona mmenyamaza sana? Mnakwenda pamoja na mimi? Watu wakihama njia, Mungu anafanya nini? Anawaambia watumishi wake, waambieni wamekosea. Si ndio? Mnakopita sasa hivi ni porini na kuna giza nene, alafu kuna simba wakali huko. Rudini. Lazima Mungu aseme. Kwa hivyo Musa akatoka mlimani. Nataka nazungumzia Mungu mwenye nini? Wivu. Unajua kwa nini Mungu alishtuka kwa sababu ya ndama? Unaelewa nini? Aliona wivu. Ningesema amen. Aliona nini? Mimi ndio wa kuabudiwa. Yawezekanaje wanatoa sadaka, wanatoa siri kwa miungu, wanasujudu, wanalalama. Hai. Musa, Musa, mtumishi wangu, wameasi wana wa Israeli, ondoka hapa, rejea huko. Mungu anapoona umetengeneza ndama, wivu unamwingia. Anapoona umeinua kitu unakiabudu, wivu huwa unaingia moja kwa moja. We, nisikilize vizuri. Anapoona kuna kitu umekikuza kuliko yeye na kinachukua nafasi yake moja kwa moja, anaingiwa na wivu, anasikia vibaya, anaona kama kuna kitu umemnyang'anya. Inaitwa ibada. Nisikilize vizuri. Amen. Nini? Ibada. Anapenda kuabudiwa na anatakiwa kuabudiwa na anastahili peke yake, anastahili kuabudiwa. Sasa akamwambia Musa, shuka chini uende ukawaambie hawa watu waondoke hapa. Kwanza akamwambia waende watubu, waambie waondoke hapa mlimani, maana nikishuka tu sitabakiza mtu hata huyo mmoja, wote namaliza. Wivu wa Mungu huambatana na hasira yake. Kama unaandika, wivu wa Mungu huambatana na hasira. Unajua kuna watu Mungu alishawakasirikia lakini hawajui na wanaendelea tu kuishi hivyo hivyo. Kwa sababu tangu wamegeuka wakamwacha Mungu wakaanza kuabudu vitu vingine, Mungu alikasirika na hawajui amekasirika pia. Amen. Twende pole pole, sawa? Leo nataka uelewe asili ya Mungu wa nini? Mungu mwenye wivu. Jealousy God. Sasa Musa ametoka wapi? Kwenye uwepo wa Mungu, utukufu mwingi umemzunguka, akatoka huko. Na kwa sababu Mungu amekasirika, asili ya Mungu iko hivi, kwa wale manabii wa Mungu wanajua hii. Asili ya Mungu iko hivi, kama amekasirika yeye katika roho, na watumishi wake ukasirika pia katika roho. Kama amefurahia jambo katika roho, na watumishi wake mtawaona wana furaha. Aya, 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 aya. Ukienda kanisani ukakuta mchungaji hana amani na kanisa, unanielewa? Anaongea anasema, kwa nini mnaishi hivi? Ujue ni Mungu anaongea hivyo hivyo, na Mungu naye anaangalia hicho kitu kinachoongelewa, ni Mungu anaongea vile vile mchungaji anavyoongea. Amen. Kwa hivyo anasikia vibaya, kwa nini mnafanya hivi? Mnaimba kwaya huku mnafanya uzinifu.
Kwa nini mnaimba kwaya huku mnasengenya watu na kupigana vijembe mtaani? Kwa nini mnakuja mnasema wana maombi lakini huku mnatembea na hirizi? Yaani ukisikia anaongea vile ujue na Mungu ndiye anaongea hivyo hivyo, na Mungu amekasirika hivyo hivyo, na wivu wake Mungu uko pale pale. Nani amenielewa? Kwa hivyo Musa alipotoka mlimani alikuwa afanya nini? Amekasirika. Amefanya nini? Akasirika. Akafika hatua kutoka mlimani anashuka. Alipofika usawa karibia na walipokuwa ardhi, alipogeuka akaona ndama mkubwa anaabudiwa na kuna kelele. Alipokelewa na kelele na kishindo. Hata hawakujua kama Musa anakuja. Unajua ukihama njia ya Mungu unaweza usikie hata Mungu akija, hata sauti yake unaweza usikie kabisa. Unanielewa vizuri? Ile sauti ya Mungu inayokupeleka kwake unaweza usikie kabisa kwamba Mungu anaongea. Kwa hivyo akasikia kishindo, hey, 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 huyu ndio Mungu, huyo Mungu wa Musa hatumjui, tunamjua huyu Mungu. Yule Mungu wa Isaka tumemwacha, tumempokea huyu Mungu mwingine. Hey, hey, atuongoza mpaka aliposikia kishindo, sikilize, akarudi kwenye ufahamu akasema, namjua Jehova, nimetoka kuongea naye, namjua Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa Isaka, Yakobo na Ibrahim. Najua Mungu wa ahadi ya hawa watu wa Israeli, namjua. Yawezekanaje wamegeuka haraka hivi? Ndio mawazo yake. Wakaanza kusujudu kitu kingine. Akakasirika. Na hasira ya Musa ndio hasira ya nani? Ya Mungu wa Israeli. Mungu akiona umegeuka haumwabudu, unaanza kuabudu kitu kingine, unakipa heshima, adhama, shukrani, utukufu ambao anastahili kupewa na ibada yake, anakasirika. Ndio wivu wake Mungu. Watu wa Mungu, mnanielewa? Niendelee? Hebu jitenge sana na ibada ya sanamu. Sikiliza. Wakati amefika akakasirika, akaona hapana, no, no, no. Unajua kilichotokea? Alisahau ana mbao, ana yale mawe ya Torati. Alisahau kwamba amebeba sheria na zilikuwa zimeshaandikwa 10 zote. Akashika hiki, akashika hivi. Alipochukua akatupa juu ya ile sanamu, alitupa juu ya sanamu, ikagonga, ikapasuka, na zote zikapasuka, moto ukalipuka. Sasa ibada, moto umelipuka, Musa amekasirika. Unaelewa kizaazaa, si ndio? Ni kama watu wanang'ang'ana speaker, wewe chukua speaker, mimi chukua waya, mimi nachukua mic. Yaani kila kitu kikavurugika. Ibada imeisha. Yaani ibada imeisha. Vurugu ikaanza. Wewe sasa Musa, Mungu akamwambia, waagize wana wa Israeli wote waliosujudia huyo mnyama. Maana yule ni mnyama. Hii sanamu wote. Sikilize, kwa hofu ya Mungu sana walisikiliza hilo. Haruni Mungu hakumkabili, alikuja kumshughulikia wakati wa Musa. Wakati wa Musa Haruni Mungu alimshughulikia pia. Maana alipokufa Musa, Haruni naye alifanya nini? Aliondoka. Umesoma Biblia vizuri kweli? Alipokufa Musa na Haruni aliyekuwa na kwenda naye aliondoka ili wamwachie Yoshua, kwa sababu walishiriki maovu nyuma, na alisema hawakuniheshimu katika jambo hili. Sikiliza. Mungu mwenye wivu. Watu wa Mungu, mnamjua huyu? Siku hizi watu wanaabudu Mungu ambaye ni mlaini, mzuri tu, hana shida. Unaweza ukafanya vya kwako ukaendelea naye. Nikwambie, huenda sio wa mbinguni. Kuna kitu kingine unakuwa unaabudu. Hebu nisikilize tena. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alipotupa ilikuwa ni kosa amelifanya, lakini walimsababisha watu akatenda dhambi ya kutupa zile mbao kwa hasira ya kibinadamu. Basi kilichotokea, Mungu akamwambia, na usome Biblia yako vizuri, watu wote waliosujudu baada ya huyo mnyama, hiyo sanamu kuteketea yote, majivu yote yatakayokuwa hapo, wote waliokuwa wameshiriki kuiabudu na kuisujudu wakatwe vichwa wote. Kwanza walambe yale majivu. Baada ya kulamba, wakatwe vichwa 123,000 walikatwa. Chap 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 Na wenye panga walikuwepo. Chap, chap, pumba, chap, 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 chini. Alafu wakachukua, wakatupa huko mizoga hii. Akasema nimeuondoa uovu katika nchi. Alishuka kwa hasira na kuamuru kitu ambacho ni kinyume na utaratibu kifanyike, kwa sababu alikasirika kwa kuona wamemsujudia Mungu mwingine, tena kinyago ambacho hakiwezi kuumba mbingu na nchi. Nasikia kitu moyoni. Unaelewa Mungu alivyo, eh? Hivi umesha kujua kwamba Mungu anaweza kufanya vitu vya namna hiyo? Yeah. Niwaambie, Bwana Yesu asifiwe. Kaa vizuri na Mungu uende mbinguni. Ukitaka kujua ni pabaya, nenda jehanamu. Hujanielewa nimesema nini? Sasa hivi ni kizazi cha neema, wokovu, pokea Yesu, Roho Mtakatifu, nena kwa lugha, fanya hiki. Ukikosea kwenda kwenye njia hii, huu ukatili ambao nimeuzungumza kuhusu Mungu katika jangwa wakati wa wana wa Israeli, Jehanamu ni mara zaidi ya hapo, mara sijui ngapi. Jehanamu ni mbaya, inatisha. Ni korofi kuliko hiyo unaizungumzia hiyo ya wana wa Israeli. Siku moja nitazungumzia umbo la jehanamu, uelewe umbo la jehanamu. Uone jehanamu ilivyo mbaya. Ndio maana wanawaambia kwamba ishi maisha ya kumpendeza Mungu uende uzimani. Usitanie njia. Sikiliza, walipofyekwa wakalamba majivu, alafu hakuna rehema, wakakatwa vichwa, wakaanguka chini. Wote wakateketezwa huko, alafu moto unawashwa. Wakapotea wote hao. Baada ya hapo ndio Musa akawaambia, Mungu ameniambia kuanzia sasa muondoke hapa mlimani. Mfanye nini? Muondoke hapa mlimani, la sivyo akishuka sekunde moja tu hamtakuwepo wote. Wakaanza kusogea nyuma. Na akasema msiguse hata mlima, hata ncha yake msiguse. Tokeni hapa. Alafu inabidi ageuze tena arudi wapi? Mlimani. Hakuna mtu aliandaa ndama tena. Waliacha. Akaenda tena mlimani tena, Mungu akamwambia kwa sababu ulipasua hizo mwenyewe, chonga za kwako uje nazo hapa. Ndio imeandikwa hivyo. Akachonga mbao za kwake, akachonga kwa mikono. Ndio akapeleka sasa Mungu andika. Mungu akaanza kuandika. Usizini, usiibe, usiabudu sanamu, usifanye hiki na hiki. Ikafika mpaka 10, alafu akamwambia haya rudi, waambie, wapelekee hivi vitu waishi. Wakorofi hawa, wapelekee sheria. Na ndio maana Mungu hakuwa na mpango wa kuwapa wana wa Israeli sheria au Torah, ila ukorofi wao ilibidi aandike. Na ndio maana kanisa la sasa haliishi kwa Torati, ni kwa neema. Na sheria ilikabidhiwa kwa wana wa Israeli ambao hawakuwa na Mungu, japo walikuwa ni watu wa Mungu. Hamjanielewa vizuri? Hamjanielewa vizuri? Wao wenyewe hawakuwa na Mungu mioyoni mwao, wamuishi, wasizini, wasiibe, wasifanye ulawiti, hawakuwa naye moyoni. Ila walikuwa wanajua sisi ni watu wa nani? Wa Mungu. Kwa ukorofi wao mwingi, ikabidi awape Torah. Hawakupewa Wasukuma wala Wajaluo wala Wanyamwezi wala Wakuria. Mnasema tu Wakuria wagumu, hakuna kitu kama hicho. Hawakupewa hawa. Walikuwa ni wana wa Israeli tu kithiolojia na kiroho, kwa sababu ya ukorofi. Haya. Ema, semina inaendelea vizuri? Mnaona? Haleluya. Sawa? Ndio maana kwenye makanisa hapa mnapopita makanisani hamsikii mahali imeandikwa kwa kibao, si ndio? Hakuna mahali imeandikwa usizini, usiibe, inahubiriwa tu kiroho. Kwa sababu haitakiwi kuwa sheria kwetu tulio na Mungu. Au ungesema amen, ungesema amen. Sisi ambao tunaye Kristo ndani yetu, hatakiwi kuandikiwa mahali tusiibe, ndipo tusiibe. Amen. Amen. Pastor, hatakiwi kuandikiwa mahali usizini, ati ndipo tusizini. Sisi ni watu wa rohoni, ungejishangilia hata kama unaweza kujishangilia. Sisi ni watu wa rohoni, watu wa Kristo, watu wa Yesu. Si uandikiwe hapo usiibe ndio usome alafu ndio usiende kuiba.
Hiyo iliandikiwa wana wa Israeli kwa ukorofi wa jangwani. Walipokuwa wakorofi, Mungu akasema sasa hawa ilibidi niwape hivi. Hata kwenye ndoa alisema hivi kwamba walipomuuliza sasa mtu akifa, haleluya, akamwacha mke akaenda akaolewa, inakuwaje Yesu? Yesu akamwambia nini? Kwanza hii mambo ya talaka haikuwepo tangu zamani, aliwaambia Yesu. Yaani zamani watu walikuwa wanaishi 100, hakuna shida, 900, hakuna kuachana. Ai, si msome Biblia vizuri, si mmesoma hii vitu unasikia eti wiki mbili baada ya kwenda kwenye ukumbi Usagara wanapigana, haikuwepo zamani hizo. Hii vitu unasikia ni vya kijijini, vimetoka kijijini kwa shetani tu, lakini haikuwa hivyo zamani. Akawaambia, kwa hivyo hata Musa haikuwa hivyo zamani, lakini kwa sababu ya ugumu wa mioyo ya Waisraeli na ukorofi wao ilibidi awape talaka. Kwamba kama umeshindwana na umeona haiwezekani, nenda ukatoe talaka ukampe, maana yake umweke huru. Ila akasema kwa kuoa na kuolewa, mtu atakayeolewa huku ametoka kwa mume mwingine anazini, si ndio? Na atakaye aacha akaoa mwingine anazini na yeye, jehanamu hiyo. Agano Jipya. Kwa hivyo unaona Agano Jipya lina moto kuliko Torati. Japo tunacheza kwa neema, kwa neema, kwa neema, kwa neema, lakini inaonyesha kwamba ukiteleza ukahama njia ukaenda kwenye njia nyingine, kesi imeshaisha. Nisikilize, Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo Mungu akawa amemaliza kesi na akamwambia Musa, kuanzia sasa, hebu nisikilize, utoe hawa watu hapa, watu wa kwako. Hakumwambia wa kwangu, hawa watu wako, ondoka nao hapa mlimani na uende, na unapoenda waambie wavue kila kitu walicho nacho kinacho mapambo yale, watoe zote waweke chini, ndio wanisujudie. Maana hivi vitu ndio vifanya wakatengeneza sanamu. Sasa taki sanamu zao hizi, waambie watoe, alafu waniabudu. Sheria zikaanzia hapo kali, yaani moto ulikuwa unapanda juu ya mwingine kwa sababu ya ukorofi wa wana wa Israeli. Yes. Nafikiri mnanielewa. Shida haikuwepo, Mungu alikuwa tu mzuri kwetu, sawa? Lakini ukorofi sasa ulipoanza, ilibidi Mungu anaanza kukaza kamba, anaweka sheria. Unasikia? Torati akaweka kwa wana wa Israeli. Maana anasogea kwenye ndoa akaweka talaka akairuhusu, kwa sababu kuna watu wanashindana kabisa, hawezi kuishi tena, hawezi hata kusameheana. Samaha huko siku hizi ni mkate kwa kipande, kipande kipande, mkate kwa mkate, nusu mkate nusu mkate, twende tugawane mali iishe, tugawane watoto, wewe chukua wa kiume, mimi wa kike, tunaenda. Kizazi cha wana wa Israeli. Hamjasikia wanasema tugawane watoto? Wewe chukua wa kiume, mimi nichukue wa nini? Wa kike. Au chukua wa kwanza, mimi nichukue second born. Tuachane. Utafute wa kwako, mimi nitafute wa kwangu. Maisha yameishia hapo. Hey. Haikuwa hivyo tangu zamani. Ibrahim aliishi na Sarai mpaka mwisho. Sawa? Baba zetu wa imani walikaa na wake zao mpaka wanazeeka, mpaka wanawazika, watu wa kwa heshima. Akasema huu ukorofi sitaki. Akawaruhusu waanze kutoa talaka. Na haikuwa hivyo. Hata serikali inatoa talaka ukienda mahakamani kwa kufuata misingi ya Biblia. Unanielewa? Wanakuambia ilifungwa wapi hii? Kama ni ndoa ilifungiwa wapi? Wanafuatilia. Kama haikufungwa kwenye utaratibu, wanakuambia hatuwezi kutoa talaka, mkaamue wenyewe. Maana unataka kutupisha mzigo ambao hatuna. Sisi tunafuata sheria ya Mungu na wewe unafuata sheria ya kwako. Kwa sababu ilikuwa haipo katika Biblia hii. Msingi ambao Mungu aliweka ilikuwa ni kuishi pamoja, na alichukia watu kuachana. Yesu atusaidie. Amen. Kile unayekutana naye anakuambia mimi hata mama sijui anaishi wapi, mimi baba ndio ninaye. Wewe unasikia mimi na mama, baba sijui yuko wapi, mama ninaishi naye. Mimi nimelelewa na mama, baba hata sijui kumuona. Amekufa? Hapana, yupo. Yaani ndio maisha yaliyopo, ni kwa sababu ya ukorofi wa mioyo ya wanadamu. Amen. Hebu nisikilize sasa. Mungu mwenye wivu. Naenda kumalizia kwa kuweka vipengele fulani ili uvielewe. Baada ya Musa kutoka hapo, ikawa ni mwisho wa wana wa Israeli kuanza kuendelea na sanamu, na ilikuwa ikitokea tu wanafukiwa. Ukiendelea kusoma mambo ya wana wa Israeli utagundua Mungu aliua watu wengi sana jangwani. Wanakwenda kufika kule nchi ya ahadi, walikuwa ni vijana wameingia, watu wazee Watu wa umri wakati walikufa wengi, wakaingia vijana kama Caleb na Yoshua, sawa? Watu ambao walikuwa wanamtafuta Mungu siku zao zote. Haya, nirudi hapa, twende kwenye maisha yetu, sawa? Amen. Unaweza kuwa haujachonga sanamu kama wana wa Israeli. Na siku hizi namshukuru Mungu watu hawachongi nini? Sanamu. Sasa lakini unaweza tu ukaipenda fedha.